Thank you, Mr. Speaker, hapo nyuma. Na ambao wao wenye wanapiga kelele hapo sitaki kuwaona hapo. Naambia yangu.
Munyamaze, nyamaze.
Today I am in a kelele ya nini? Today I'm in a good outfit. I'm also supporting Muslim, si vibaya. Waislamu ni mandugu zetu. Ni watu wazuri sana. Si watu wabaya. Watu wengi wanashindwa kwa nini nimevaa hivi. I want to show or to give warning to the former deputy president Rigathi Gachagua. I'm not supporting Gachagua anymore, vile mwenyewe mnaniona. And this is the reason. Wale ambao wanachukia Ruto mwende mchukie huko, mwendeni huko kabisa, sitaki kujua. No one will tell me anything. I will speak the truth and the only truth. 2022 kura zilipigwa na Ruto alitoa mtu Mount Kenya mlima. Na wakati alitoa mtu mlima Kenya, hakumchukua pale ati kwa ajili amemupenda sana.
Kwenda.
Ruto alimuonea huruma huyu mtu. Huyu Riggy G, nyamaza wewe. Mimi ndio ninaongea.
Huruma gani
Sikiza nikwambie. Riggy G is appointed.
Ongea, ongea.
Riggy G was appointed. Amechukuliwa. Ni deputy. Do you know the meaning of deputy? Deputy deputizes the work given by his boss, the president of this Kenya. Mnasikia? Na kama yeye ana deputize kazi ambayo anapewa, hii mdomo mingi mingi na mambo ya ukabila ameleta, ndio maana anaimpeachiwa. And nobody cares. Nobody cares mtu ambaye analeta ukabila kwa Kenya. Nobody will care about someone trying to bring us down. We don't want tribalism in this country. Hata mkisema sijui Ruto amemfanyia nini, there is no issue with Ruto here. Umesikia Ruto akisema mimi nimeenda kuimpeach Gachagua? Mmesikia hivyo? Hakuna kitu kama hiyo. You have the news. Enda uangalie kwa social media. Ruto hajasema ati mimi nimetoa Gachagua, hajasema ati Gachagua haikuwa impeached. Gachagua mwenyewe ndio amekuwa na ukabila na mambo ambayo ameongea, Mungu amempiga kiboko. Let me say this, na itawauma. Riggy G, kwa sababu ya kuanza kutusi watu, ukatusi Uhuru Muigai Kenyatta, the former president of this Kenya, ukatusi Raila Amolo Odinga, the prime minister, the former prime minister, na ulijua ilikuwa ni makosa, ukarudi ukatusi bosi wako, ukamwongelesha vibaya, na unajua ni makosa sana. Wewe ambaye umechaguliwa kufanya kazi na wananchi, nyamaza, mimi si warrior.
Tupatie time. Warrior, time, time. Time, tupatie time.
Umechaguliwa kufanya kazi na wananchi, wewe umeamua kuingilia kwenda upande sana wa Mount Kenya, umegawanisha Mount Kenya, and that is why tunasema this impeachment is good for you. Asanteni sana.
Maybe okay.